Watoto ambao wana mahitaji maalum, jina lenyewe tu wana mahitaji maalum. Kwa hiyo kuna mahitaji maalum ambayo wanahitaji hao watoto, lakini sasa inategemea na setting ambayo unayo na shule ambayo watoto wanasoma. Tuna setting kama 4 au 5 za watoto ambao wana elimu maalum. Kwanza inaweza ikawa ni special school, watoto ambao wana elimu maalum wakawa wanaenda shule maalum kwa ajili yao peke yao, ama wakaenda kwenye mainstream au inclusive school, watoto ambao wana elimu maalum wanasoma pamoja na watoto ambao hawana mahitaji maalum. Lakini kwenye shule ambayo ni ya kawaida, labda tukataka tumweke mtoto ambaye ana mahitaji maalum, inakuwa ngumu kwa sababu miundombinu bado haikuwa designed kwa watoto ambao wana mahitaji maalum. Labda shule inakuwa bado haikujiandaa vizuri kuweza kupokea watoto ambao wana mahitaji maalum. Kwa changamoto zipo, lakini tunakabiliana nazo ili tuhakikishe kwamba mtoto anapata anachostahili. Miaka mingi iliyopita, ukiwa mlemavu unakuwa ni mzigo kwa familia, na wakati mwingine ilifikia hatua hata baadhi ya watoto walikuwa wanafichwa ndani, ilikuwa ni nadra sana kwenda shuleni kwa mtoto mwenye ulemavu. Lakini miaka inaenda sasa, watu wanaanza kubadilika, wanapata elimu. Hatusemi imeisha kabisa, ila sasa kuna nafuu. Watoto ambao wana ulemavu wanaweza wakaenda shule, wakasoma, wakaonekana nao, wanajichanganya na watu wengine. Mimi wakati nachukua degree yangu ya kwanza, profesa wangu alikuwa ni mlemavu wa macho, hawezi kuona. Kwa hiyo ina prove kwamba watu wenye ulemavu sasa wanapata elimu, na wakipata elimu wanafanya mambo makubwa sana. Haraka haraka tuna category kama 4 hivi za ulemavu. Tuna CD ambayo ni cognitive disabilities, hiyo inahusika na ulemavu wa aina zote unatokana na masuala ya ubongo, cognitive. Tuna hearing impairments, masuala ya shida za kwenye usikivu. Tuna vision impairments, shida za uono, mtoto anakuwa na shida ya uono, inaweza ikawa ni total blind au low vision, yani uono hafifu ama kutokuona kabisa. Na kuna speech impairments, watoto ambao wana shida ya kuzungumza. Mtoto ambaye ana vision impairments, shida yake ni kutokuona tu, lakini mambo mengine yote anafanya, anasikiliza, anazungumza. Sasa yeye tunampeleka shule aina yoyote anaweza akasoma, endapo tu tutaweza kumfacilitate na vitu ambavyo vitamfanya kusiwe na ugumu kutokana na kutokuona kwake.